Tuko kwa kisa sisi kama wafanyakazi wa Lunam, kwa maana tunalinda afisi za serikali, alafu tukiuliza mshahara wanatuambia ya kwamba pesa serikali haijatoa pesa, na ukifuatilia huku unapata ya kwamba serikali imetoa pesa. Na tunataka niulize Bwana Senator wa Bungoma, Bwana Wafula Wakoli, ni ukweli serikali haijatoa pesa ama ni uongo director anatutanganya? Nataka niulize Bwana Governor Mwami Lusaka, ni ukweli serikali haijatoa pesa ama ni ukweli hauja release pesa kwa Lunam Security ama umerelease? Maana kuna wengi wetu, kuna wenye wanatai miezi 12, kuna wenye wanatai miezi 10. Sasa tumekosa kujua ukweli ni serikali inatutanganya ama ni director anatutanganya. Maana tumeumia kwa muda mrefu na punda amechoka. Tunahitaji mshahara, hata wengine ndoa zimefunjika. Please Bwana Governor, tuko kwa kisa, fai kiatu na uone ya kwamba wafanyakazi wa Lunam wanaumia. Tunapeana county government ya Bungoma period of 1 week. Iwapo hatutakuwa tumepewa pesa zetu na kampuni ya Lunam, tutaandaa maandamano hadi kwa afisi ya governor, na kama governor hatutampata tunaenda paka kwake nyumbani. Kama hatutampata tutaenda kwa senator tuhakikishe haki yetu tumepata.
Tumemaliza miezi 10 bila mshahara na tuko tunaumia sana kwa ground. Tunalinda ofisi za serikali ya Bungoma. Hatuna SHA, tunakatwa SHA, lakini tukienda hospitali hatuna SHA, tunaumia. Tumeishi kwa rental houses wengine wetu, lakini sasa saa hata watu wa nini landlord wamefukuza wenzetu. Wengine tunatembea kwa mguu from a very long distance. Saa hata hatuna transport. Tuko na watoto shuleni, kama mimi niko na watoto secondary na sina mzee. Imebidi hata watoto wengine hawajarudi shule that term, walikuwa tu nyumbani. Hatukupanda mwaka huu, hatukulima, hatukufuna. Tukasema labda watatusaidia hizi pesa tununue chakula. Tena imekuja hakuna.
Kampuni ya Lunam contract form hatuna. Tunafanya contract form kwa mahewa. We need contract form ndio kazi ikuwe sawa sawa.
Tuko na shida mbalimbali. Mojawapo, tulikuwa wengi sana wakati wa kuandikwa, lakini wengi wameenda kwa ajili ya kutolipwa pesa. Na kuna sehemu ambapo tulikuwa tunaweka watu watatu watatu, na unakuta wenye walienda wacha replace. Sasa wenye wako wanalazimishwa wafanye kazi hata usiku na mchana. Ukimpikia director simu muelezee matatizo yenye yako, yeye anasema hakuna pesa. Hata uchamtai pesa, uchazungumza upande wa pesa, lakini anajua unazungumza upande wa pesa. Yaani amechukulia matatizo yetu kuwa ni kama sijui kicheko kwake, ambapo utaweza kufahamiwa usiku. Umwambie hapa nimefahamiwa, anasema shauri yako, sina vile nitaweza kukusaidia. Sasa unashindwa utamulia nani? Jambazi amekuingilia, imekuwa matatizo. Tuko na wenzetu wenye wamefanya kazi shift, akiingia asubuhi pengine amalize wiki moja kabla hajatolewa. Tolewa ni shida. Na upande mwingine hata kuna wengine hawana, hatuna uniform. Na ukifanya kazi bila uniform huwezi kutofautisha mchambazi na mtu mwenye yuko kazini. Uniform tukizungumza anasema hapana, ninyi msijali na uniform. Sasa tungekuwa na uniform itakuwa vizuri.